Tunavyo vitongoji 3211, na katika hivyo takriban vitongoji 2114 vina umeme, na sasa hivi tumeambiwa vitongoji 374 vinaenda kupata umeme, 379, vitongoji 379 vinaenda kupata umeme. Kwa hiyo tunaona ni hatua kubwa sana ya maendeleo kwa mkoa wetu wa Dodoma. Serikali inatumia hapa zaidi ya bilioni 40, tunaambiwa bilioni 43.9 kuweka umeme kwenye vitongoji hivi 379. Lakini imekwisha tumia tena zaidi ya bilioni 200 kuweka umeme kwenye vitongoji. Wajibu wetu, matamanio ya serikali ni kuona sasa nyumba zetu zinapata umeme, lakini tunatumia umeme kama mwanga, lakini tunatumia pia kwa shughuli za kiuchumi. Umeme ni maendeleo, umeme ni uchumi. Kwa hiyo nitoe wito hapa kwa wananchi wa Dodoma, tutumie fursa hii kwa umakini mkubwa. Wanapoanza kuja, anza na wewe kuweka bajeti yako ya kufanya wiring kwenye nyumba. Wanapomaliza kwenye kijiji chako tayari umeshafanya wiring, wanaondoka pale, umeme wako umeshawaka. Hapo tutakuwa tumejitendea haki sisi, tumetendea haki serikali yetu ambayo inatumia hela hizi kwa faida yetu, lakini pia tumetendea haki maendeleo yetu ya nchi kwa ujumla.
Sehemu ya mradi huu ni kuwapelekea umeme wananchi 12,256. Kwa hiyo tunatarajia wale wanufaika kama watakuwa wamefanya wiring kwa wakati na wakaunganishiwa umeme, wataweza kuwa na umeme ule utaweza kuwa na manufaa kubwa. Kwanza utaweza kuongeza zile shughuli za kiuchumi, lakini pia mahospitali kule kwenye vitongoji ambavyo mradi huu utapita, mashule, wanafunzi na watoto wataweza kuwa na muda mwingi wa ziada wa kusoma hasa nyakati za usiku, lakini pia wataweza kupiga fotokopi, na tunategemea pia zile biashara ndogo ndogo zitaweza kuibuliwa katika vitongoji ambavyo mradi huu utapita.